Mwezi wa tano nilikwambia ni mwezi wa tano ya mema kupitia damu ya Yesu Kristo na mwezi ya ongezeko. Lakini shetani anaweka hiyo roho ya uchungu, ya laana na ya uharibifu. Amen. Kwa hiyo kila wakati unapoomba, ombe watoto yako sehemu yao ya masomo, sehemu yao ya ndoa, sehemu ya maisha. Kwa sababu za kuwa watu yako pia sehemu yao wamepitia kwa masomo ama kwa maisha, sehemu ya laana ya uchungu au maisha ya uchungu. Ni tofauti ya roho uchungu na laana ya uchungu, lakini yote inatembea pamoja. Amen. Labda ni kazi yako, labda ni biashara, labda ulikuwa tarajia. Lazima tuombe hii mwezi wa tano, hiyo roho ya uchungu, laana ya uchungu iende mbali nasi. Kama ilikuwa ya adui, ilikuwa familia, ilikuwa ya ukoo, ishindwe kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Basi salimia watu saba, mwambie Mungu akubariki, akuondolee laana ya uchungu na roho ya uchungu.
Bariki, akuondolee laana ya uchungu na roho ya uchungu. Bariki, akuondolee laana ya uchungu na roho ya uchungu.
Anaongea akikusalimia ama ananyamaza tu?
Amenyamaza tu.
Anaongea akisema ama amenyamaza tu? Laana ya uchungu na roho ya uchungu.
Roho ya uchungu, baada ya uchungu.
Amen. Laana ya uchungu na roho ya uchungu. Lazima Jumapili ya leo ushinde katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama uchungu inaletwa na ukoo na familia, kama inaletwa na wachawi, kama inaletwa adui, kama aliuza nafsi yako, waliuza hatima yako, hakuna kutembea na kukataa kila laana ya uchungu, kila roho ya uchungu kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kwa shamba yako, kwa ndoa yako, kwa mpango yako, kwa maono yako.
Kwa jina la Yesu. Ikamatwe. Kamata hiyo, kamata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka.
Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Toka!
Toka.
Kila laana ya uchungu iliyoandaliwa kwa mtoto yako, iliyoandaliwa kwa baba yako, iliyoandaliwa kwa maisha yako, wakakuwekea chapa, wakakuwekea alama, wakakuwekea laana, laana ya uchungu, laana ya uchungu, laana ya uchungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa, kataa, kataa, laana ya uchungu, roho ya uchungu, laana ya uchungu, roho ya uchungu, kataa, kila laana, kila laana iliyofanyiwa matambiko ikaleta uchungu kwa biashara, kwa kazi, kwa watoto, kwa elimu, kwa uchumi, kwa mpango yako, kwa tende yako, kwa maono yako, kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa watu yako, kwa wateja yako, kwa wakubwa wako, kataa hiyo laana ya uchungu.
Ikamatwe, kamata hiyo. Inakamatwa leo. Kamata, kamata hiyo. Inapigwa. Piga hiyo roho. Ipigwe. Piga hiyo. Piga. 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 Hey. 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 Hey.
Wengine wateja wao waliwacha, waliwakataa, wengine biashara iliwakataa, wengine kazi, pesa, tajiri iliwakataa. Hiyo laana, hiyo roho ya uchungu, ya uchungu, ya uchungu, ya uchungu iliyotumwa na matambiko na makafara na visirani na balaa na mikosi na ndoa yao, wengine ndoa zao waliwekewa kwa roho ya uchungu, kwa roho ya uchungu, kwa ndoa, ndoa, Vita, ndoa ikawa ya msirani, laana ya uchungu kwa ndoa, roho ya uchungu kwa ndoa, ya familia, ya ukoo, ya wazazi, ndio hiyo uchungu, uchungu, hiyo roho ya uchungu imeleta madeni, imeleta mauti, imeleta ajali, imeleta magonjwa, imeleta kifo, imeleta maskini, imeleta balaa. Kataa, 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 futa, futa, futa. Iliandikwa, ikaandikwa, ikachorwa, ikachorwa pale baharini, pale kaburi, kwa njia panda. Hiyo roho ya uchungu iliyonenwa kwa ile picha, kwa ile nguo, kwa ile nywele, kwa maisha yako, mipango yako ya mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano, kila siku, kila wiki. Nakataa, nakataa hiyo maroho, hiyo laana, hiyo maroho, hiyo laana ya gereza, ya gereza, ya uchungu. Nakataa, nakataa, nakataa hiyo roho ya gereza, ya uchungu. Nakataa, nakataa hiyo roho ya gereza, ya uchungu, kwa biashara, kwa vinywa vyao, kwa miili yao, maisha ya ndoa, maisha ya kuoleka, maisha ya kuoa. Kataa, bomoa, vunja, vunja, vunja madhabahu ya laana ya ukoo, madhabahu ya laana ya uchungu. Vunja, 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 vunja katika
Jina la Yesu.
Hii mwezi wa tano, Mungu akupe amani ya moyo wako, akutendee mema na akupe furaha na kuondolee roho uchungu na laana ya uchungu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Shika matoleo yako, fungu la kumi, shukrani, sadaka, na hapa enda kutoa matoleo mbele ya madhabahu. Niondolee laana ya uchungu na roho uchungu kwa eneo ya kazi, eneo ya biashara, eneo toko wanasoma, wako ndoa, wako sehemu fulani, waombe kwa matoleo, kwa fungu la kumi, kwa sadaka unapotoa. Ili ya sadaka lako. Biblia inasema kwa alipoomba, Biblia inasema kwamba maombi yake na sadaka yake Mungu alisikia. Sadaka yako la leo, fungu lako la kumi, shukrani na tithe, Mungu asikie kilio iliyo ndani yako ambaye imeletwa na roho uchungu na laana ya uchungu. Ombea matoleo yako. Kwaya karibu. Iombee, amini. Kuna aliombea sadaka yake, akaombea sadaka. Boma lake msema ilikuwa imeangushwa. Walikuwa ni kusoma, waweze kuoa, waweze kuoleka, waweze kuwa na watoto, waweze kuwa familia, lakini Kornelio mmoja aliyechaguliwa alipoomba alifungua ile familia, kwa sababu laana ya uchungu na roho uchungu ilikuwa kwa ile mji, kwa ile boma, kwa ile ufalme. Na wewe je, familia yenu, mama yako, baba yako, ndugu zako, dada zako, ukiangalia ndani, roho uchungu, laana uchungu imeshika familia ambayo mambo yanajirudia tu, iliyoko kwa baba, kwa mama, kwa shangazi, kwa jomba, kwa nyanya, kwa babu, kwa baba na mama, ndio iko kwako sasa. Laana ya uchungu na roho ya uchungu iliyoshika ndoa, ikashika biashara, ikashika masomo, ikashika elimu, ikashika uchumi. Ingine ikaleta mauti, ingine ajali, ingine talaka, ingine kifo mapema. Na sikupenda kwao, kwa sababu ile roho ya uchungu na uchungu ilishika hatima yao, maisha yao, mipango yao, maono yao. Karibu.
Duniani tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Shetani atanitisha nikiwa ndani ya Yesu, kwa kuwa akiamua yeye atanibariki.
Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Shetani atanitisha nikiwa ndani ya Yesu, kwa kuwa akiamua yeye atanibariki.
Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Yesu anaweza
Mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Yesu anaweza
Mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Uchawi kwangu si kitu, mimi sitaogopa, yeye atanilinda usiku hata mchana.
Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Uchawi kwangu si kitu, mimi sitaogopa, yeye atanilinda usiku hata mchana.
Yesu anaweza mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Yesu anaweza
Mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Yesu anaweza
Mambo yote duniani, tena ndiye daraja pekee la kwenda mbinguni.
Ni kuvunja na kukemea maroho ya uchungu na laana ya uchungu. Amen. Ambaye imeleta shida, ulikuwa unatarajia hii imeleta shida, mbaki uchungu. Ulikuwa unatarajia mtu akimaliza shule akuwe na kazi nzuri, kazi imekataa, imeleta uchungu. Ulikuwa unatarajia ile kazi amepata akuja kusaidie, kwanza ile kazi ndio ngumu zaidi, hata analipwi. Roho ya uchungu ikaingia. Alikuwa anatarajia anajenga nyumba mzuri kwa hii shamba. Pesa akipata inaenda kwa shida nyingine. Roho uchungu imeingia. Na lia nitajenga siku gani? Amen. Ingine roho uchungu ikaingia, aliwachwa. Anasema mimi nitakuwa nikioa wakienda ama nikioleka wakinikataa. Ah! Roho chungu ikaingia. Amen. Anapata wateja wazuri, anapata watu wazuri wa kumwoa kuoleka, lakini watu wanamkimbia dakika ya mwisho. Roho chungu ikaingia. Salimia mwenzako, uko na roho chungu. Alikuwa anajua watu wake wamsaidie, wamekuwa sana, wanaanza kung'ara, wanaanza kubarikiwa kazi, anapata ajali, mara mgeni anafariki, mara mgeni anakuwa na shida. Kama hii shamba kubwa hiyo unaona iko hapo. Baba aling'ang'ana kuuza shamba hiyo, mwenyewe shamba akauza, akapeleka mtoto Britain, akasoma. Kama kwa miaka 4 kurudi Kenya. Kaanza kufanya kazi, alifanya mwezi mmoja dead. Matarajio ya wazazi kwa mtoto ilikuwa ni makubwa, lakini shetani adui. Adui alishikamana na mtoto akijua kwamba huyu atafanya wazazi wafanikiwe. Alienda vizuri akamaliza, kurudi ni kifo. Si kawaida. Matarajio yaleta kifo, nikatara uchungu, walale uchungu. Wakaishi na uchungu na maishani mwao. Ni Yesu peke yake anaweza kuondolea uchungu. Bila Yesu hiyo uchungu haitoki. Ingine imeshika biashara, ingine kazi, ingine ndoa, ingine watoto. Unapata watoto, mimba inaharibika, ama watoto wanafariki kiwa kwa tumbo ama akizaliwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, si kawaida. Kuna roho uchungu na laana ya uchungu ambayo imeingia kwa uzao wako, haitaki ulee watoto. Uko ndoa kwanza ukaachwa, ndoa ya pili ukaachwa, tatu ukaachwa, si kawaida. Kuna roho uchungu, laana ya uchungu imeingia kwa hiyo dada, hiyo mtoto wa kike au mtoto wa kiume, asioleke, asioe. Ambao usipoomba itakusumbua. Ingine ni uchungu ya familia, uchungu ya ukoo, ingine ni uchungu ya adui. Ile walioifanya ikiwekwa ndani yako. Damu ya Yesu peke yake inaweza kuosha damu yako, viungo vyako, mwili wako, ikakuondolea uchungu. Kikata maombi, kikata Yesu Kristo, hiyo uchungu haizitoka. Amen. Ndio Biblia inasema nyinyi vijana tafuteni Mungu wenu kabla nyinyi vijana, kabla hajafika umri mtalia machozi. Mtalia macho? Kwa sababu wazazi ndio walifika umri wako huo. Kazi zao, biashara yao, elimu yao ndio ikaribika kwa sababu ile uchungu. Na usipoomba hata hiyo umri wako mdogo itakuwa kama wazazi. Wako na watoto, wako na ndoa, wako na shamba, wako kusoma, wako na boma, itakunasa.
Tunazo watu yako. Joshua akasema yeye na nyumba yake wataomba. Wengine wakikataa, yeye atamuomba Mungu. Ndio ukikuja hapa kanisani, maisha ni yako na watu yako na boma lako, huyu pia na yake. Ni kama shule. Sasa tuko kwa grade ngapi? Grade 9. Si ni kweli? Amen. Amen.
Amen.
Hiyo ni Silas. Simama bondia. Ndio hiyo heavyweight. Haya. Huyu ana shule yake, huyu ana shule yake. Ya kiroho. Huyu ana shule za mwili, vile anasoma akipita akienda darasa na mtihani na mtihani anapita nenda. Pia ndani ya kila mmoja hapa ana mtihani wake wa shule. Inaweza kuwa sehemu ya ndoa, sehemu ya watoto, sehemu ya biashara, sehemu ya kazi, sehemu ya kuoa, ya kuoleka, ya maendeleo, ya kujenga, ya kufanya makubwa na maishani mwao. Sasa lazima hiyo shule kuendelea, watapita kwa majaribu, na wakiwa na ndani ya Yesu watashinda majaribu. Wakiwa nje ya Yesu, uchungu wa familia, uchungu wa adui, ambao ndani ya uchungu na roho uchungu itawakamata. Kama familia shule yao ni wasioleke, asipotupa Kristo, watoto kuanzia kwa ukoo huko wataoleka na wataoa. Ile mtihani anapita, lakini mtihani hiyo ya kuoleka na kuoa ndio iko shida. Anataka asome zaidi, aweke bidii ya pi. Yule anaweka bidii ya math, ya biology, chemistry, English, nini.
Apite.
Weka bidii kwa hiyo masomo ambayo imekushi. Hasa masomo ya Silas ni hiyo. Lazima ombe sana ashinde hiyo masomo. Na tulipewa damu ya Yesu, tukidumu kwa maombi na kufunga tutaishi. Tukikataa itatuandama. Amen. Ukiwa primary, singine shule ya Silas inaitwa Silas Primary School. Ile inaitwa nani?
Ochieng.
Bedo Ochieng Primary School. Akishinda primary ataingia secondary. Bedo Ochieng Secondary, haya college, university. Akimaliza hapo hizo mashule, baraka za shule hizo, nyota ya shule, ataingia sasa nyota ya biashara, kazi, na ndoa na maendeleo. Hiyo ndio ile mtihani ya shule yake. Ile mtihani ya shule yake, na pia una shule yako. Ambao usipoangalia Kristo, shule yako itakuletea roho ya uchungu na laana ya uchungu. Mnanipata?
Amen.
Ndio na mzazi ukiokoka, koka kabisa, kwa sababu ni baraka kwa wewe na watoto yako. Lakini unaokoka nusu, leo kwa imani, kesho nyingine kwa huko kwa waganga, kwa chawi. Leo uko nusu, leo kwa imani, leo kwa usharati. Wewe ngoja utavuna hii uchafu unafanya kwa watoto yako. Ngoja watoto yako, kama walikuwa mashati namba 2, watoto walikuwa namba 10. Wasichana wataribika, vijana wataribika. Salemu zako naona sikia kweli. Hiyo roho chungu itashuka. Na ikishuka ikiwekwa usharati, ikiwekwa dhambi, jua watoto yako kufanikiwa ni shida. Labda aokoke. Akiokoka na shida ile ndani ya wazazi ya uchungu. Akikataa kuokoka, uchungu ya babake na mamake itamfuata. Ambao uchungu ya babake ya mamake nini?
Anamfuata.
Ni umaskini. Uchungu ya babake na mamake ni nini? Usherati. Uchungu ya babake ni nini? Ni uganga. Uchungu ya babake na mamake ni nini? Uchawi. Ndio vijana wengine hata akiolewa hapa ama akioa, akioleka ama akioa, ako na ndoa yake lakini bado anatembea huko nje. Kiangalia mzungu, piga darubini kwa shule yake, hiyo shule yake ya uchungu ya usherati ama ya nje. Ako na ndoa na anatembea hii nini?
Nje.
Kiangalia shule yake huko yao ilikuwa namna hiyo, walikuwa wanakuwa na ndoa lakini wanatembea hii.
Nje.
Nakwambia ni usikii. Funga tu hiyo masikio yako hiyo. Wewe unafaa kutembea, ngoja miaka 5 utalia.
Na niangalie wewe, niangalie tu, niangalie utalia. Amen.
Amen.
Ukishaokoka tu unapigana vita ya baraka ya watu yako, biashara yako, boma yako na kazi yako. Ukiwacha Yesu Kristo ambaye alikuja kutolea uchungu, ucheze na imani ile umepewa, utalia, utaivuna baadaye. Amen.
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 Hata wengine siku hizo wamezeeka. Unakuta mtu amezeeka na watoto na wajukuu. Baba anatembea huku, mama pia anatembea huku. Sasa unashinda hao sherehe nini mbaya na hao sherehe. Ngoja utaona, ngoja baada ya miaka 10 hiyo sherehe yako itaisha na utaona mvituo kwa watoto yako, kwa wajukuu yako. Ambaye mwenzako sherehe itaisha.
Sherehe itaisha.
Ubabu itaisha.
Ubabu itaisha.
Utaambia nini watoto yako? Na ulikuwa mwenye hiyo vituko, laana ya uchungu, ya usherati, ya wizi, ya laana. Utaambia ni watoto na wewe uko na hiyo damu iko ndani yako, umekataa damu ya Yesu zikuoshe. Ati mchungaji, unajua mwanamke mmoja atoshi. Mchungaji, unajua ule bwanangu ama bibi yangu ule ni kichwa ngumu. Haya, ngoja kichwa ngumu inakuja. Afadhali wewe unakaanga na yeye, ni afadhali huyo. Utapata mwingine. Hey, ngoja utaona. Ukitembea na wanaume 10, kuna mwingine ni maskini, ana roho ya umaskini, ana roho ya uaji, ana roho ya bangi, ana roho ya laana, ana roho ya ulevi, mwingine ana roho ya kuendelea, mwingine ana roho ya usiku, ndoto mapepe na mnyongo usiku. Umetembea nao 10, hiyo maroho yote iko ndani ya mwili wako. Salia mwenzako, umebeba hiyo maroho hiyo.
Umebeba hiyo maroho hiyo.
Wewe unapenda kutembea tembea.
Wewe unapenda kutembea tembea.
Siku moja usiku itafika siku nyingine. Ngoja tu ninaona wengine hapa. Itafika siku nyingine usiku mmoja akilala kitanda. Utasikia mmoja akilia, ai, ai, Mary, Jenny. Na bibi yake anaitwa nani? Eliza. Na analia Mary, analia Jenny. Usiku kwa ndoto. Hey. Bane mabwana ni matinyu. Ni mabi. Ni roho uchungu na kama ni kawaida, ina laana, ina roho uchungu ambayo itadhuru wewe, familia yako, kazi yako, watu yako. Hata kama ulikuwa na roho kujenga, utajenga Kwa sababu lala na mwingine roho yake ni ya uchungu, haizi jenga.
kabisa.
Sasa hiyo roho mwingine ni yako, utajenga.
Amen.
Jana wetu hawa watu wanasema wanakula maisha. Maisha gani unakula wewe? Unakula maisha gani? Leo yuko na huyu, amepata msichana mzuri ndio huyu. Kesho yuko na huyu, kesho ingine na huyu, kesho ingine na huyu, kesho ingine na huyu. Msichana pia, wasichana wetu, watoto wetu wasichana. Leo na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu. Unatafuta nini? Tajiri ama maskini? Baada ya miaka ingine 5, hiyo roho chungu ya kutembea tembea hivi hivyo ovyo ovyo itakumaliza.
Amen.
Itakukula
kabisa.
Utalia. Najua naongea ndani yako unasema saa hii Jumapili ijayo kuji ni sawa. Ndiye alipoona mifuko yuko watu ya roho uchungu na roho ya laana, akaamua kuja kumkubali yeye atakase damu yako ikuwe damu ya baraka. Lakini shida yako usikii.
Isaya 42:22. Kae tu simameni nyinyi ni masoja. Asante Captain Sergeant. Umechoka? Unaona? Ni shule. Hii mambo na watu yako na ndoa yako na ni shule. Ukishinda unapata baraka. Ukishinda unapata laana ya uchungu, roho ya uchungu. Soma.
Tasoma kitabu cha Isaya 42 kuanzia mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Yeah.
Wote wamenaswa katika mashimo. Wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo wala hapana asemaye okoa.
Ukiona mtu akiwa kwa gereza ameshtakiwa. Kuna gereza ya mwili na kuna gereza ya roho. Ya roho ndio hii mimi namwambia hizi. Ya mwili mtu amefungwa, anaweza fungwa hapa Busia, Nairobi, wapi huko ndani. Unaweza kuwa na furaha huko ndani lakini huoni jua, huoni familia, huoni wowote. Gereza. Sasa hao ni watu waliofungwa gerezani. Gereza ya madeni, kutokuoa, kutokuoleka, kutokuwa na biashara, kutokuwa na kazi, kutokuendelea. Sasa Yesu akajua hao watu wa gereza mbaya ya rohoni, mpaka fungue roho zao watu.
Yes.
Ndio mwili wao ibarikiwe.
Amen.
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 Dhambi mbaya sana ile Mungu anakataga sana. Kuja mambo ya uchawi, unapenda mambo ya uchawi, na ya pili unapenda nini? Usherati. Yeye itamaliza boma yako, watu wako wote. Hata Mungu amenisija, nimeshazeeka. Huku Bwana kumeshakuwa kuzee. Acha nitafute huko nje. Enda tu. Enda tu, utalia. Acha nikusalimie kwa hewa, utalia. Roho ya uchungu itaingia. Walifungwa gerezani wakawekwa mashimo. Na ile gereza rohoni. Kuna askari amewekwa kulinda ile gereza. Na askari wa rohoni wa gereza ni roho ya uchungu na laana ya uchungu, ndio askari. Ni mapepo wachafu, mapepo mabaya. Ilikuwa adui, ilikuwa familia, ilikuwa uko. Linalinda ile gereza.
Gereza.
Usitoe kwa ile
shimo.
Usitoe kwa ile gereza.
Gereza.
Kaa chini. Pole kusoma sana. Amen.
Amen.
Vile kwa gereza kuna weko kwa walinzi wa gereza. Ndani ya rohoni kuna walinzi wa gereza wa pepo wachafu wamewekwa ndani yako. Wamewekwa kwa gereza ya madeni, ya magonjwa mbaya, ya majali, ya mauti, ya kifo, kutolewa, kutoendelea. Wamewekwa gereza, alafu wanaweka mapepo yao inakuwa ndio walinzi. Ni Yesu peke yake tu anaanza kutoa mlinzi na akatakasa damu yako na ikakuwa damu mpya. Ambia mwenzako damu yangu itakuwa mpya leo.
Damu yako itakuwa mpya lini?
Na ukitoka hapo uende kwa njia nyingine utaona moto.
Yes. Ukitoka hapo ende kwa njia nyingine utaona moto.
Toka tu hapa leo uende kwa njia nyingine kando, utaona moto huko.
Kabisa.
Utakimbia huko msituni huko Sofia sijui wapi, utakutana mwingine kufia kwa nyumba na kuhamia hapo kwa nyumba ya ule si bibi yako ama si bwana yako. Wanabeba maiti. Salia wenzako huko hapo.
Uko hapo? Haya.
Najua utakuja wiki ijayo, lakini niko na wewe leo.
Vijana kuwa macho. Wache mchezo mnacheza hii. Hawache mambo ya kulinganisha na mwingine, unaua maisha yako ya baadaye. Watoto wetu ambao ni watoto binti wetu, watoto wetu wasichana, watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume, angalia maisha ya kesho ni yenyu. Na yeye Mungu ashakubariki na boma na watoto. Sasa saa hii jenga imani ya kubariki watoto Ni wewe mama, jenga imani ya kubariki watoto Usipojenga imani ya kubariki watoto yako, ile utafuna mwaka mwingine anakuja hivi.
yako. watoto wako.
Unaona watoto wanapiga baba yao, wanapiga mama yao, wamerudi tu kwa boma, utafanya nini? Utafanya nini?
Hakuna.
Unavuna gani? Uliopa?
Uliopanda.
Salia mwenzako, Bwana wewe.
Bwana wewe.
Mimi nakuona wewe.
Mimi nakuona wewe.
Lakini leo umrudie Mungu.
Lakini leo umrudie Mungu.
Amen.
Amen.
Yeremia 12:13.
Tasoma kitabu cha Yeremia 12.
Hata wengine wanaumia hapa. Si ati ni vile kuna watu wengine wanaishi hapa kwa neema tu, lakini wangekuwa wameshakufa. Sikudanganyi hapa. Mimi najua watu hapa wanaishi tu kwa neema, lakini miaka ile ya mwisho huko nyuma kuna mambo alipitia huko mbaya. Na wakaokoka, Mungu akawasamehe. Lakini watu wajaribu tu waende kando kidogo. Wewe ngoja 6x4. Wanaishi kwa neema.
Amen.
Yale ambayo walifanya huko miaka 20 10 iliyopita ni mbaya.
Kabisa.
Mungu akaamua nitawaua, wakakumbuka Yesu hako. Walikimbia kwa maombi wakaokoka. Wameshika imani wanaombea watu wataona maisha yao mpaka wako mpaka saa hii.
Amen.
Na wewe na kujenga usikii. Ati ule nimeona kale kasichana karembo kazuri. Warembo bado hawajazaliwa, wako tu. Kila siku wanakuwa wazuri tu warembo. Unafikiri hata tutamaliza wote? Ndio unafikiri utamaliza. Utawacha tu hapo. Ukiambia omba upate mtu mzuri kae, ati ya kuomba nini? Mwingine sasa kwa imani, wacha apate biashara, kazi ama apate ndoa, anapotea miezi
4.
Wale. Sasa wamekasirika. Tuko hapa kuomba watu wetu. Sasa maisha sasa hii kwanza vijana hawa. Tusipoomba hao vijana kuharibika ni rahisi. Hao ndio sasa ndio target. Wewe kuzee kinyanyata kufanya mambo vyako wewe sio target. Watako ndio target. Si ni kweli?
Amen.
Soma.
Tasoma kitabu cha Yeremia 12 kuanzia mstari wa 13. Wamepanda ngano lakini watavuna miba.
Miba! Wamepanda ngano watavuna
miba.
Walikuwa wanatarajia mazuri kwa watoto, masomo yake, baada masomo atakuwa na kazi na kuwa na biashara, kile ikatokea miba, miba kifo. Kupata ajali. Mtoto akawa mapema. Sikupenda kwao. Wazazi walifanya nini? Walipanda ngano na hawakupanda wakiwa ndani ya Yesu, hasa watavuna miba kwa kazi zao, kwa biashara yao, kwa watoto yao. Watavuna
miba.
Hao ndio wamekuza hiyo miba. Kwa hiyo unapofanya mabaya, unakuza miba kwa watoto yako, kwa ndoa zao, kwa kazi zao, kwa masomo yao, kwa maisha yao. Sasa umevaa vizuri, kifika Friday unavaa style nyingine. Mungu anajua tu. Wewe unajivaga huko. Amen. Anaye akili, anaye kusikia, Mungu atambariki. Na yule asikii, ongoja matunda ya miba.
Wale waizi wale walikuwa na Yesu msalabani, mmoja akasema ulifufua wengi, ukaokoa wengi, ukasaidia wengi, na wewe jifufue wewe mwenyewe. Mwingine akasema, nilifanya vituko, nilifanya mabaya, niliua watu. Yesu akienda paradiso unisamehe. Kwa sababu Yesu ndio fufua, alimsamehe.
Yes. Alimsamehe.
Huyo ndio sikio kwa msalaba alijua mambo ya ufufuo.
Amen.
Lakini umejua mambo ya ufufuo.
Yes.
Sasa unangoja ukwe kwa CU ndio uombe ufufuo. Kwa CU ndio upate ufufuo. Na umeshasikia injili, hutaipata hiyo ufufuo, hutapata hiyo rehema. Shika rehema zako saa hii. Hatima ya watoto yako, hatima ya maisha yako, Mungu ailinde. Ikifika wakati wako, ni mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Revelation chapter 10 verse 9 to 10.
Tasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 10 kuanzia mstari wa 9. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako.
Amen.
Amen.
Chukua kitabu kule, kwa mdomo ni tamu kama asali, kwa tumbo ni nini? Ni
Uchungu sana.
Kwa tumbo ni uchu. Ni damu ya Yesu peke yake itafanya utamu ya kazi yako, biashara yako, watu yako iwe na furaha na amani. Ukata damu ya Yesu, utatarajia mazuri, utavuna miba, utavuna uchungu. Kitabu ile ni hatima yako, hatima yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako. Kuna eneo ukiingia ndani yake umeleta uchungu kwa ile hatima, kwa wale watoto, kwa ile kazi, kwa ile ndoa, kwa mwili wako, ambaye adui furaha yake ni kama mbako iishe. Sasa unaweza kukwisha, hiyo ndio furaha ya adui. Sio unamshinda, anakasirika. Sasa ukitaka kumshinda kila wakati, dumu kwa imani, usiwache kuomba.
Amen.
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 Adui ameweka vita vyake. Ameweka roho za uchungu, laana za uchungu, zingine ameweka madeni, zingine ameweka ajali, zingine ameweka mauti, zingine ameweka kifo, zingine ameweka kukataliwa, zingine ameweka roho za uharibifu ambao ni sasa 68. Isaya 38:17.
Tasoma kitabu cha Isaya 38.
Walikula kitabu wakasikia utamu wake, lakini mwisho wao tumbo ilikuwa na uchungu. Maana yake tumbo ni uzao wa tumbo yake, baraka watu yake, kazi yake, biashara yake ilikuwa na uchungu. Soma.
Tasoma Isaya 38 kuanzia mstari wa 17. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu.
Nilikuwa na uchungu kwa ajili ya amani yangu, kwa sababu ya ndoa yake, kwa sababu ya biashara yake, kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya watoto yake, kwa sababu ile ofisi, kwa sababu ile tenda, kwa sababu ile kampuni. Alikuwa na uchungu mwingi. Vile una uchungu mwingi ndani yako, geni watoto, geni masomo, geni uchumi, geni wateja, geni kazi, ambayo uchungu inamhitaji Yesu autoka kifungo cha gereza, kifungo cha roho ya uchungu, na kufanya kwa kiumbe kipya.
Angalia sasa unataka kwenda. Nikuachilie uende. Chibuche. Nikuachilie uende. Amen.
Amen.
Soma.
Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mungu akupenda, amekuonyesha mwezi wa 5.
Yes.
Mwingine mwezi jana, mwingine karibu akufa hapa na trailer.
Kabisa.
Aliponea tu, trailer ilipita hapo. Na ukimuuliza mzuri alikuwa amekaa miezi 4 kuja kanisani. Sasa trailer ilifanya vizuri kupita karibu na mguu yake. Kitu mzuri haikumuua.
Amen.
Yako hai, yako mzima.
Kabisa.
Kurudi kanisa?
Kanisani.
Tena wacha kanisa ukimbie. Hujui trailer pita wapi? Jebuche. Hujui trailer pita wapi? Mungu kutoka kwa ajali.
Amen.
Kwa magonjwa ambayo watu wametibiwa huko nje watibiki, lakini wewe uko hai mpaka sasa hivi. Miaka 30. Na wengine walikufa zamani hata walishazikwa na wewe bado huko. Bwana, mambo ya Mungu ni ajabu. Akili yako, nafsi yako, moyo wako, watu wako weka kwa Mungu.
Amen.
Hata watu waseme nini, weka imani yako yote kwa Mungu.
Amen.
Anasema imani yake ilikuwa na uchungu.
Yes.
Imani yake ni nini? Nyumba yake, watoto yake, ndoa yake, kazi yake, maisha yote yake ilikuwa na uchungu, lakini alipomkimbilia Mungu alimsamehe na akamrehemu.
Yes. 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 Amen.
Mungu akurehemu leo.
Amen.
Akubariki leo.
Amen.
Abariki kazi yako.
Amen.
Abariki biashara yako.
Amen.
Kwa hii mwezi wa 5.
Amen.
Aliyepanga ati mwezi wa 5 upate ajali uharibike, hakuna.
Amen.
Damu Yesu kulinde.
Amen.
Damu Yesu kubariki.
Amen.
Damu Yesu kupe nguvu.
Amen.
Ikupe afya.
Amen.
Ikupe uzima.
Amen.
Analia.
Yes.
Alikuwa chunga imani yake.
Oh.
Alikuwa chunga watu yake wamesoma ona.
Yes.
Niliwaambia hata jana wiki jana niliwaambia kuna mwingine wale watoto wasichana wazuri, wanaume wazuri, wamemaliza masomo, wameng'ang'ana, wamefundisha mpaka wazazi wameretire. Sasa wanataka kuvuna matunda ya watu yao. Kwanza watu watatu wanafariki kwa mwaka moja, na baki na watu 5. Haya, huyu watano mmoja ni mahututi, wale wengine wako hapo tu. Si kawaida. Inahitaji ugharimie mambo ya Mungu. Uende pale ulie Mungu, ambie Mungu ni sababu gani hii jambo linatendeka. Ambaye ilikuwa kwa nyanya, ambaye ilikuwa kwa babu, ilikuwa kwa wazazi, imenifuata kwa sababu gani? Mungu nisaidie. Na Yesu peke yake ndiye atakusaidia.
Amen.
Ngine kufuata kwa sababu ilikuwa ya jamii, ilikuwa ya ukoo. Lakini ukitaka kutolewa kwa hiyo hali, ni Yesu peke yake atakubadilisha.
Amen.
Sio vijana. Hata wazazi wangu, wewe ulitendea kwa ukoo maskini. Mwingine anasema hata kama Mungu angependa angenizani nikuwe mzungu, utakuwa mzungu, wewe ni Mwafrika, ushazaliwa Mwafrika. Wewe tafuta Yesu akubariki. Analaumu wazazi, atalaumu ukoo, analaumu familia. Waachana saa hiyo. Ndio kwa sababu Yesu alikuja. Waliofungwa kwa roho ya uchungu, laana ya uchungu, iwe ni familia, iwe ni waganga na wachawi, Yesu atakukomboa.
Yes. Yeah. Jina la Yesu. Amen.
Yesu atakukomboa.
Amen.
Anafanya kiumbe kipya.
Amen.
Kuna watima wengi.
Yes.
Kuna wengi wazazi wao walikufa.
Oh.
Wengine waliwachwa, lakini sasa hivi wamebarikiwa sana.
Oh. Amen.
Kwa sababu ya damu ya Yesu.
Amen.
Wacha kutuswa kutukane, zama kwa maombi.
Amen.
Mimi niliwahi kumwambia, tulikuwa na damu nyingine Nairobi huko. Walikuwa wanamtaka sura mbaya. Akapewa jina sura mbaya kwa sababu alipata ajali. Wazazi wake wote wakufa, ndugu zake wakufa, akabaki peke yake. Sasa ile moto ilichoma sura. Ukiangalia sura hivi tu, kama una roho huwezi angalia. Yaani moto ilimkula vibaya zaidi. Lakini alikuwa mzima na alipenda kanisa.
Ukienda asubuhi ukiingia saa 12 hapo saa 12 saa moja tumeingia kanisani. Yashapanguza ile kanisa kila mahali. Na anaitwa sura mbaya.
Sura mbaya.
Kesho ya mtu huwezi jua. Huwezi jua ilifanya kwa wazazi wake. Kwake alimkimbilia Kristo na Mungu alibadilisha maisha ya dada. Sura mbaya hiyo yake alikuwa anashona vitambaa. Watalii walikuwa wanatembea eneo wanatembea. Watu wengi wameshona vitambaa, mama wengi wameshona vitambaa. Wameanika vitambaa yao hapo. Lakini wale watalii mmoja alitembea tu akaenda kuona ule sura mbaya, watu wanataka sura mbaya. Kumbe ndani yake hakuna sura mbaya, ndani yake kuna
baraka.
Uona sura mbaya nje, lakini ndani kuna baraka.
Baraka.
Ndio vile ndani yako kuna baraka, ndani yako kuna baraka.
Amen.
Ya kazi ni ya ndoa, ni ya biashara iko.
Amen.
Tafuta Yesu akuonyesha baraka ndani ya moyo wako. Ndani ya watu yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya baba yako, tafuta Yesu. Imefichwa lakini ukimtafuta Yesu atakuonyesha.
Amen.
Sura ile mbaya. Ule akachukua ile vitambaa vyote. Yote paka na wale wengine. Kupita kwa huyu. Tunataka hizi vitambaa karibu 500,000, 5,000. Kachukua hiyo dada yote na kachukua wale wengine. Na kabeba baada ya miezi 6 narudi. Mtengeneze kiasi fulani. Wakaenda Germany. Miezi 6 kurudi. Ngoja uchukue msichana akaambia nikupeleke shule. Tena nikupeleke training. Sura mbaya ile hata wanaume hawangeweza kuoa. Kama vijana wetu wanachaguaga. Tu yeye na wewe ni figure 8 ama figure 1 ama figure 3. Angalia vijana wetu hao. Unaona wewe wanakaa wanatuangalia saa hii. Saa ingine Mungu aliwaambia huyu ndio huyu figure 2 ndio yako. Yeye ameenda figure 8 ule tabu tu. Hallelujah!
Amen.
Wakaenda. Kapewa gari kanisani tukamwambia akaenda. Baada ya miaka 2 aliporudi hata hajui Kiswahili, anajua tu Kizungu kingine tu, hao wanaongea na mapua. Hey. Amekuja kanisani. Sasa kitu tuligundua wakati wimbo zilikuwa zinaimba, roho ikashuka. Hao wakiwa nje wanataka kuja kanisani, roho ilishuka ile dada. Ile lugha ilikuwa inanena ndani yake ndio kwa kanisa hapo. Alishuka tu pale kwa ile gari, wakati watu walikuwa imba, watu wanaomba sana. Alitembea na magoti paka kani. Wazungu wanamwangalia tu, kumfuata nyuma. Akaomba, akatoka kwa kiti, tukawapa ushuhuda. Akatuuliza, mnanijua? Utaona na sura mbaya hakuna hapo. Sura mbaya hakuna. Kama wewe ulikuwa unamkataa utatamani, lakini alishaenda. Alishaenda.
Alishaenda.
Alishaenda.
Alienda.
Sasa mimi nilijua kwa sauti. Kile kiangalia vile yako anasema, hey, dunia, wana Mungu mtu anaweza badilika namna hii kweli? Roho yake ile safi iling'arisha pia mwili wake wa nje.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia ile imani ya roho yangu ilikuwa na uchungu.
Yeah.
Lakini Mungu alipoona imani ya roho yangu ina uchungu, uliingia ndani.
Yeah. Yes.
Uliingia ndani.
Amen.
Ukaibadilisha.
Bwana Yesu.
Na nje ikang'aa.
Amen.
Hallelujah. Amen. Katusalimia. Kashukuru. Kamwambia sasa niko jamaa nimeoleka. Katosha bwana yake. Amen. Nikaambia watu, hujui kesho ya mtu. Utachukia mtu, udharau mtu, ukate mtu ya mtu, utusi mtu ya mtu, hata umwendee mbaya. Siku moja huyo mtu ulikuwa unamkataa, Ataandika mtu yako.
Yes.
Atakusaidia. Singa atakuwa na gari umeleba kwa nyumba atakubeba. Si ni kweli?
Amen.
Na wewe ulimkataa.
Kwanza leo wenye roho uchungu wote hapa, kama ni hasira wachana nayo.
Amen.
Pigana roho uchungu ya moyoni ito Vya nje haina faida.
Itoke. Amen.
Angalia imani ya moyo wangu ilikuwa nini? Labda ilikuwa biashara. Imani ya moyo wangu ilikuwa nini? Labda ndoa. Ndoa yote yake, kazi yote yake, kujenga, kununua shamba, maendeleo ilikuwa ngumu kwake. Lakini anasema alipolia Mungu alimsamehe na akamrudia. Soma.
Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu.
Amemwokoa na shimo la uharibifu. Roho uchungu. Lale uchungu ndio shimo la uharibifu. Usichoke kuombea ndoa yako ama watoto yako ama kazi yako ama biashara yako. Omba.
Amen.
Ajuaye maisha ya kesho ni Mungu peke yake ambaye unamulilia.
Yes. Amen.
Uko sehemu ya darasa lako, shule yako, pigana vita ya hatima yako, ya boma lako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Pigana uende kwa level nyingine.
Amen.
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 Ni imani ya roho yako ambayo wameweka roho ya uchungu. Ati mimba ikikuwa ina, nilisema mwaka huu nataka kuombewa au mimba zinaharibikaga. Wabarikiwa wazae vizuri. Ni ndoa, lazima tuziombee. Sikupenda kwa vijana ama kwa wewe, kwa yule mwingine ama kwa watoto yako. Wewe kama mzazi tuombee watu wetu. Semea eneo ya biashara yao, semea kazi yao, semea na maisha yao. Analia imani ya moyo wake ambao ndani na roho uchungu na ndani ya uchungu. Akajua mlango wa pekee kufungua malango yake ni Yesu pekee, ambao Luka 4:18.
Tusoma kitabu cha Luka mlango wa 4 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Kutangazia wafungwa waliofungwa roho zao, nafsi zao, ndoa zao, biashara yao, uzao yao, maono yao, mipango yao kufunguliwa.
Amen.
Kazi ya timu ya sehemu ya ujumbe ikianza kufungua waliofungwa kwa ile shimo, roho zao, nafsi zao, watoto yao, mipango yao gerezani kwa shimo. Unaona kitu kitendeka kwa mtu mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu si kawaida. Inafaa huyo jamaa, amwe mama, amwe ndugu, uombe kwa hiyo jambo. Kifika mara ya tatu kuna jambo hapo, kuna maroho ya uchungu na maroho ya laana ya uchungu. Mimi shika amani ya roho yako, amani ya moyo wako, amani ya hatima yako. Lakini lazima leo tuyafute yote. Lazima leo tuyaondoe yote.
Katika jina la Yesu.
Lazima leo tuyavunje yote.
Kwa jina la Yesu.
Ili watu wetu, kazi ya mikono yetu, mipango yako, maono yako, watu walio shuleni, walio mji mbalimbali, eneo mbalimbali, Mungu awabariki.
Yes. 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 Bwana Yesu. Amen.
Sasa kupenda kwao ni roho za uchungu ya mioyo yao, laana za uchungu ya moyo wao, ambaye inahitaji mbeba maono.
Amen.
Ni nani atakayesimama avunje haya madhabahu, avunje haya maroho, avunje haya maroho? Ni wewe. Amen. Ni nani? Isaya, hiyo tu kitabu cha Isaya 42:22 ukiendelea mbele utasikia ni nani atakayesimama. Soma. Nafungia hapo.
Tutasoma Isaya 42 kuanzia 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana awaokoaye.
Hapana aokoaye. Nani? Wewe ni mawindo, nani atakuokoa? Endelea.
Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka?
Amen.
Amen.
Unaona? Kwao hiyo mambo inapotendeka, ni nani atakaokomboa? Hata komboa ile familia, hata komboa ile ukoo, na hata komboa ile watoto, na hata komboa ile ndoa, na hata komboa eneo ya kazi yako, biashara yako, ni wewe. Hiyo ni eneo ya moyo wako ambayo ina roho uchungu na laana ya uchungu, ambayo ni wewe tu utaamua kufunga na kumlilia Kristo. Akumbuke wewe, maisha yako, watoto yako, kazi yako, maono yako, mipango yako. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusimame. Worship.
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba wewe uinuliwe.
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba wewe uinuliwe.
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba wewe uinuliwe.
Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba wewe uinuliwe.
Baba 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 baba, Bwana Yesu, Yesu wangu, oh, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba wewe uinuliwe.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho mambo ya uchungu, kila roho uchungu, kila roho uchungu, kwa kazi yao, kwa biashara yao, kwa ndoa yao, kwa ndoa yao, laana uchungu, laana uchungu, laana uchungu, laana uchungu, imeshika watoto, imeshika ndoa, imeshika biashara, imeshika kazi, imeshika maisha yao, imeshika mwili wao.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo maroho, hiyo maroho, hiyo maroho ya uchungu, ya laana, ya madoe, ya madoe, ya waganga, ya wachawi, ya ukoo, ya familia, ya gereza, ya laana, ya uchungu, ya maroho ya uharibifu, ya laana, ya uchungu. Nakataa, nakataa aina yote ya maroho ya uchungu, ya laana, ya uchungu waliotumia maadui, watumia damu ya wanyama, damu ya ndege, matambiko na makafara, wengine picha yao, udongo yao, shamba yao, kampuni yao, majina yao, maisha yao, hatima yao, vipawa vyao vilikamatwa, vilikamatwa, wakapewa roho uchungu, laana uchungu. Nakataa, kataa hiyo laana, hiyo roho ya uchungu, laana ya uchungu, maroho ya uharibifu, kataa, kataa hiyo maroho ya uchungu, ya mauti, ya uchungu, ya usirani, ya uchungu, ya madeni, ya uchungu, ya talaka, ya uchungu, ya balaa, ya uchungu, ya mikosi, ya uchungu kwa tumbo zao, tumbo zao, tumbo zao, tumbo zao, tumbo zao, tumbo zao, tumbo zao. Angalia tumbo, angalia tumbo, angalia tumbo, iko na uchungu, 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 kwa tumbo zao, kazi zao, kwa ile ofisi, roho ya uchungu, roho ya uchungu, laana ya uchungu, kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye biashara, ndio hiyo. Kataa, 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 kataa hiyo roho ya uchungu, laana ya uchungu, kataa, kataa, futa, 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 futa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio hiyo, inaenda, inaenda, chomeka, chomeka, fire, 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 fire. Maroho ya uchungu ya ajali, maroho ya uchungu ya msirani, kemea. Oh mama! Roho uchungu, roho uchungu, roho uchungu, roho uchungu, laana za uchungu, laana za uchungu, vunja, vunja. Ondoa watu yako, bwana yako, mke wako, kazi yako, biashara yako, wateja yako, safari zako, maono yako, shamba lako, boma lako. Roho uchungu! Bomoa, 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 kwa mikono yao, kwa uzao yao, kwa uso yao, kwa akili yao. Kataa, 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 kataa. Pesa zao, mikono yao, uso yao, tumbo yao, imewekwa uchungu, hiyo uchungu na matambiko na makafara, majina ya watoto, picha zao, manguo zao, manywele yao, maono yao, hatima yao ilikamatwa. Hiyo roho uchungu, hiyo roho uchungu, hiyo roho uchungu, hiyo roho uchungu, hiyo roho uchungu. Oh mama, fire, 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 fire.
Moto, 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 moto. Laana za uchungu, roho za uchungu, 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 uchungu.
Hizo maroho za uchungu zinachomeka, hiyo roho ya uchungu inachomeka. Bomoa hiyo roho ya uchungu, vunja hiyo madhabahu ya uchungu, nasababisha uchungu kwa boma lako, uchungu kwa watoto wako, uchungu ndani ya mioyo, uchungu ndani ya familia. Hiyo roho ya uchungu inatoka, hiyo madhabahu inatoka, hiyo mishale inatoka, hiyo magano ya uchungu, hiyo maroho ya familia, hiyo ni madhabahu ya vita. Omba, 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 paza sauti yako, bomoa hiyo madhabahu.
Omba, omba.
Kanyaga kila uchawi, ile roho ya uchungu iliyosababishwa na familia, iliyosababishwa na ukoo na watesi na maadui. Omba, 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 bomoa hiyo maroho, ng'ang'ana na yayo, pambana na kila giza, kila uchawi, kila uganga, kila magano, kila mishale. Inua sauti yako, omba, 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 bomoa hiyo madhabahu, hiyo uchungu inang'olewa, hizo vita zinavunjwa, hiyo madhabahu inatoka, roho ya uchungu, mateso ndani ya watoto, mateso ndani ya familia, uchungu kwa kazi, uchungu kwa ndoa. Omba. Hiyo mandazi anatembea, malaika akamtokea akamwambia, chukua hicho kitabu ukule, ni kitamu kwa midomo yako, lakini ndani ya tumbo kuna uzao wa watu, kuna kazi za watu, kuna biashara za watu, kuna ndoa za watu.
Moyo wako, moyo wako.
Ni mateso na uchungu, mateso na uchungu, bomoa hiyo uchungu, vunja hiyo madhabahu ya uchungu, hiyo laana ya uchungu, hiyo maneno ya uchungu, hiyo ripoti ya uchungu ndani ya kazi, ndani ya ndoa. Bomoa, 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 bomoa. Omba, omba, omba. Moto tembea na wewe. Nguvu za Mungu zinatembea.
Katika Baba na uwezo na mamlaka Jehova.
Ndio Bwana.
Asante kwa Jumapili leo Jehova.
Asante.
Wewe ndio kuleta neema na rehema.
Ndio Bwana.
Au kufungua Waliofungwa Baba, waliokuwa wamekuwa gerezani, waliokuwa shimo haribifu, wewe Baba, kwa imani yako, kwa ufufuo wako, kwa nguvu yako, uleta rehema, ukaleta neema, ukafungua Baba.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Fungua. Fungua Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Kila mmoja ameingia bala, angalia mjane, angalia nyanya, angalia babu, angalia vijana wetu, angalia vijana wetu, vijana wetu wa kike, vijana wetu wa kiume.
Ndio Baba. Ndio. Angalia Yesu. Angalia Yesu. Angalia. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Yesu watembelee Baba, wanasoma, Yesu watembelee kwa biashara yao, kwa kazi yao, eneo yao, maisha ya ndoa, maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha ya maendeleo, maisha ya kujenga, maisha ya shamba, maisha ya watu, watu wazuri, watu wazuri.
Tembea Bwana. Tembea. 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 Tembea.
Baba waletee Baba, waletee amani kwa hii mwezi wa tano, leta mema, leta promotion, leta ushindi, leta kibali, leta baraka, leta ulinzi, ulinzi wa malaika, ulinzi wa malaika, ulinzi wa malaika, malaika wa zamu, Danieli, Danieli, Zakaria, Abrahamu, Isaac, Yusufu, hiyo malaika awatembelee, tembelee kanisa, tembelee huduma, tembelee wana youth, tembelee wana kwaya, tembelee viongozi yote, tembelee jumuiya yote, wageni wa leo, Yesu atembelee mipango yote ya mwezi wa tano, siku zote ya mwezi wa tano, wiki yote ya mwezi wa tano, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea.
Tembea Bwana. Leta Yesu. Leta Yesu. Leta. Tenda Yesu. Leta Bwana. Ndio. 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 Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. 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 Tembea. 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 Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Tembea. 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 Tembea.
Kila roho haribifu, kila roho haribifu, laana baba ya uchungu, roho ya uchungu iliyowekwa Jumatatu, iliyowekwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, wiki zote mwezi wa tano, ondoa hiyo, ondoa kila uchungu, ondoa, ondoa hiyo uchungu, laana ya uchungu, roho ya uchungu, kazi zao, biashara yao, tumbo yao, mikono yao, maono yao, mipango yao, kemea, kemea, kemea kila uchungu, kila laana, kila sirani, kila mishale ya mauti, ya ajali, ya giza, ya mikosi, kemea, kemea, kemea hiyo maroho, hiyo maroho, hiyo madhabahu, hiyo visirani, hiyo madai, hiyo maroho ya uharibifu katika jina la Yesu.
Ikamatwe sasa. Kamata, kamata.
Kwa damu ya Yesu, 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 katika wache mwezi wa tano wapokee mema, wapate promotion, wapate visa, wapate passport, wapate kampuni, wapate kazi, wapate maisha yao, maisha ndoa yao, maisha maono yao, maisha mpango yao, ya ukubwa wao, ya wateja wao, ya mtu mzuri, ya watu wazuri, wapokee, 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 wapokee.
Jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Yes. Ndio Baba. Ndio.
Asante kutenda na Kristo tukiamini na wote tuseme amen.
Asante. Amen.
Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Haleluya, unastahili sifa na utukufu.
Naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
Naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe Baba, Baba, Bwana Yesu,
naiwe, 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 naiwe maombi, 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 naiwe, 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 naiwe maombi,
Baba vijana, Bwana Yesu, naiwe maombi, iwe maombi, watu wako waombe, wakinyenyekea mbele zako Baba, wanakutegemea peke yako Baba, wanakutegemea Yesu. Iwe maombi, iwe kilio, iwe kutubu Baba, iwe machozi, iwe maombi mbele ya kiti cha enzi, mbele ya kiti cha enzi.
naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
Usikie maombi imechanganywa na manukato, iwe maombi.
Haleluya. Hii ilikuwa Jumapili mzuri ya kujenga kuhusu roho ya uchungu na laana ya uchungu ambao huleta roho haribifu, ambao huleta vifungo vya gereza, ambao huleta uko hai lakini uko shimo. Na hiyo maroho ya haribifu wanalinda maisha yako usitoke kwa ile shimo. Alikula kitabu kasikia ni tamu, lakini kwa tumbo ilikuwa na uchungu. Maana yake alibarikiwa vizuri sana, lakini baadaye matunda ya baraka yake hakufurahia, ilizaa miba. Ndio hii mwezi wa 5 nimekuja kwanza wiki jana na hii ni wiki ya pili. Ombea familia yako, ombea watu yako, ombea biashara, ombea kazi. Mwezi wa 5 uwaga na ongezeko, uwaga na mema, roho malaika wa mema, malaika ongezeko na malaika wa kubariki. Sana shetani anagundua, waganga wanagundua, maadui wanagundua. Ya ukoo familia itakufuata. Kishinda familia na ukoo, ya maadui itakufuata. Furaha yao ni ya kwamba roho ya uchungu na ndani ya uchungu izame ndani yako, usione matunda ya watoto yako, ya ndoa yako, ya kazi yako, ya biashara yako. Lakini Yesu ni mwaminifu. Kimwamini Yesu Kristo, anakupa kibali, anakupa upako ya kushinda kila level ya mtihani wa maisha yako. Na baada ya kila mtihani, iwe ngumu namna gani, ukiwa na Kristo utashinda.
Amen.
Na baada ya kila mtihani kuna baraka yake.
Amen.
Tena mtihani mwingine utakuja, tena utashinda. Amen.
Amen.
Dumu kwa imani, dumu kwa maombi, mwishie Kristo ndani ya maisha yako. Pengine sikupenda wewe bwana wako ama mke wako ama watoto yako, ama ile biashara ama ile kazi, ama wale wateja wako ama wakubwa yako. Tafuta Kristo ambaye akiweka imani ndani yako, itafuta wateja, itavuta wakubwa, itavuta watu wazuri na mtu mzuri. Itabariki ile ofisi, watoto yako, mke wako, bwana yako. Itabariki uzao wa tumbo wako, uzao wa mikono yako, uzao wa akili yako. Tumuishie Kristo. Iwe ni magumu namna gani, utashinda. Utashinda. Kama bado uko mzima, kuwa na imani, nitashinda nikiwa ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wakauliza Ayubu, je, ule mtu uliokatwa unaweza kuwa tena? Ulikuwa umekatwa. Na kumbe walikuwa wanaongea kuhusu yeye.
Amen.
Mwisho Mungu akasema, hiyo mti mizizi yake itafuta maji, itamea tena.
Amen.
Maji ni maombi, maji ni roho ya Mungu, maji ni kunyenyekea. Kulia moyo wako, imani ya moyo wako, ili ile roho uchungu na ile uchungu ikuondokee. Ile nafasi Mungu alikuwekea ya hatima yako, ya kipawa, ya kibali, upate kuipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu abariki kazi yako.
Yes.
Mungu abariki ndoa yako.
Amen.
Abariki ndoa za watu wetu, ndoa za vijana wetu, kazi za vijana wetu.
Amen. Amen. Amen.
Abariki wewe nyanya, wewe babu uko hapa, wewe una wajukuu, Mungu akubariki.
Amen. Amen. Amen.
Kuwa yule ambaye Mungu ameita kupigania baraka ya boma yako, ya watoto yako, ya ndoa yako.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ndio mbeba maono. Kila mtu ana shule yake na mtihani wake. Naona kuna wengine wataanza, unakuta wengine, Mungu anapenda wengi hapa sana. Mungu anatoa ndoto za boma ya zamani, shule ya zamani kufanya mtihani. Watu waliokufa zamani wa ukoo yao, familia yao. Tuletea wanyama fulani wanamvamia.
Natoa maroho fulani zinamvamia usiku. Hiyo Mungu anakuonyeshaga kwamba kuna roho na laana ya uchungu ambayo inateka nyara ndani, imekuteka nyara. Kama ile kijiji ya zamani, inakwambia ile roho iliteka ile kijiji ya kwenyu ile ndio imekuja kwako. Inakwambia kama umeoleka, inakwambia ombea bwana yako, ombea watu yako. Na kama bado kijana hujaoleka, Mungu anakuambia ombea kazi na ombea maisha yako ya baadaye ya ndoa na ya maisha. Kwa sababu hiyo roho ya ile kijiji, ya ile boma inatafuta huyo kijana, huyo dada, huyo ndugu, huyo binti, huyo mama, huyo nyanya. Kwa ndoto kama hizo, kama ni kijana, kama uko na ndoa yako, kama ni shosho, ombea wajukuu yako sasa. Kwa sababu eneo maisha yao imetekwa nyara. Na Mungu anakuambia waombee uvunje hiyo mateka ambayo inakuja ndani yao ama iko ndani yao kwa roho ya uchungu, laana ya uchungu. Amen.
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 Amen. Omba. Pia kwa nyumba, ukiwa kanisani, ukiwa Jumapili, omba. Focus maisha yako yote kwa Kristo. Ukiangalia eneo maisha yako gani unaona uzito, ambapo roho ya uchungu, laana ya uchungu imetembea ndani yake, ambao ulikuwa unatarajia haya imekataa, umetarajia haya imekataa. Aha, roho uchungu, la uchungu imeingia. Unaanza kuifungia na kuiombea, na Mungu atakuacha, atakupigania na utashinda. Amen.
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 Wacha hii wiki ya pili ya kesho, siku zote za kesho kuanzia Monday mpaka Sunday, Mungu akubariki.
Amen.
Safari zako za kazi, za biashara, watoto shuleni, panga shamba yako, wateja wako, marafiki yako, Mungu akubariki.
Amen. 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 Amen.
Popote utembeapo, ingiapo, endapo, Roho Bwana akulinde. Amen.
Amen.
Akupe kibali, akupe kipawa, akupe hatima hiyo, hiyo mema, na hiyo promotion, hiyo ongezeko, hiyo uwezo, hiyo nguvu ya mwezi wa 5. Amen. Haleluya. Mwezi wa 5 na kuaga mwezi wa kupokea mema, ongezeko na ushindi fulani kwa maisha ambao ilikuwa umefungwa, ukikaribia tu kupata roho ile ya karibu na kama vile watu wanapenda Arsenal saa hii. Arsenal iko mahali ya karibu na. Amen.
Amen.
Imecheza mzuri, hasa karibu na ichukue. Sasa hapo ndio shida hii. So unaona watu wa Arsenal wanacheka saa hii.
Abebe.
Lakini wanalia kwa roho. Tena karibu na itatuandama mwaka hii.
Ishindwe.
Mkiomba mtashinda.
Amen.
Msipoomba karibu na
Tutashinda.
Amen.
Amen.
Na ndio roho karibu na kwa watu. Na ndio mwezi tena imekuja ili tuombe hayo maroho karibu na isitufikie, tushinde.
Amen.
Tushinde.
Amen.
Tushinde. Weka mikono pamoja.
Amen.
Baba, katika Yesu Kristo, na kabla kila mmoja ameweka mkono mwako.
Ndio Bwana.
Na asante kwa vijana wetu wa kike na wa kiume wote wamekuja Baba. Na asante kwa wanakwaya, asante kwa vijana, asante kwa jumuiya zote, asante kwa wageni wa leo wote naweka mkono mwako.
Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Asante kwa injili ya leo na ujumbe wa leo Baba, imekuwa ya baraka kwao.
Ndio Yesu.
Umeonyesha kwamba Baba kuna roho ya laana Baba, ambao Baba ni uchungu, ambao pia ni laana ya uchungu, ambayo imeandama wengi kutokujua.
Ndio Bwana. Ndio.
Lakini ulikuja kwa walio wako Baba, wataka kutambua wewe ndio Bwana, wewe ndio ufufuo, wewe ndio mwenye uzima, Baba utawakomboa.
Ndio. Ndio Bwana.
Basi naomba kwa asubuhi ya leo Baba, tembelea kila mmoja Baba, ukomboe maisha yake.
Tembea. Ndio.
Komboa mikono yake, komboa uso wake, komboa kazi yake, komboa biashara yake, komboa ndoa yake, komboa watu wake, komboa hata ndugu zake, dada zake, hata wazazi wake.
Komboa. Ndio. Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Mwingine analia wazazi, Mwingine alilia ndugu zake, mwingine alilia dada zake, mwingine alilia watoto yake, mwingine alilia ndoa, mwingine alilia maisha ya ndoa.
Bwana Yesu, Baba, Jehova, o Baba, o Yesu, o Bwana, Bwana, ndio Baba, o Mungu, o,
Imekuwa ni shida Baba. Kila mwaka ni matengano, kila mwaka ni kutawanyika, kila mwaka ni mimba zinaharibika. Lakini wacha mwaka hii leta amani ndani, leta mema kwa ndoa, leta mema kwa tumbo yao, kwa ofisi yao, kwa ile biashara, kwa ile kazi Baba.
Bwana Yesu, leta Yesu, leta Yesu, leta Yesu, leta Bwana, leta Yesu, leta, leta Yesu.
Naomba kibali na hiyo neema ipate kuwashukia Baba.
Ndio Bwana, ndio Yesu, ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Baba, ndio Bwana Yesu, Baba,
Wakati Danieli alilia, akalia, ulishuka ndani yake Baba ukamkomboa na akakuwa watatu kwa ile ufalme Jehova. Baada ya majaribu mazito hapa na pale, ulizidi kumpigania. Basi wote wameingia mahali hapa siku ya leo. Kila mmoja amekuwa na roho ya uchungu ndani yake.
ndio Bwana Yesu, o Baba, o Yesu, ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa, ondoa Yesu, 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 ondoa, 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 toka, ondoa Yesu, ondoa Yesu, futa Yesu, futa, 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 futa Yesu, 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 ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa, toka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafuta, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, out, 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 toka, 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 jina la Yesu.
Amekuwa na laana ya uchungu ndani yake, na amekuwa akilia atakuwa namna gani. Lakini hiyo maandiko imepita ya kwamba kwa ndani ya uchungu upate kutusafisha, upate kutuondolea. Basi roho yote uchungu na laana yote uchungu ambayo iko ndani yao, ambao waliandika, wakanena, wakasema, wakaongea, wakaweka matambiko, wakaweka makafara, tunafuta hiyo, tunafuta maongeo, tunafuta maongeo, tunafuta matambiko, tunafuta makafara, tunafuta kila giza kwa picha zao, kwa manywele zao, kwa nguo zao, kwa boma yao, kwa biashara yao, kwa elimu yao, kwa uchumi yao. Tunafuta sasa. Futa futa, futa hizo maroho, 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 futa hizo maroho kwa tumbo yao, kwa uzao yao, kwa akili yao, kwa macho yao, kwa ndoa yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maroho ya uchungu Baba, laana ya uchungu imeshika tumbo yao, imeshika uso yao, imeshika mikono yao, imeshika hatua ya miguu. Ninaiondoa leo, ninaiondoa sasa, Jumapili ya leo, katika jina la Yesu. Out, out! Kila roho ya uchungu, kila laana ya uchungu, ilikuwa familia, ilikuwa ukoo, ilikuwa adui, tunakataa, kataa, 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 katika hiyo mikono, hiyo miguu, tumbo yao.
Bwana Yesu, Baba, Mfalme Yesu, ndio Bwana, ndio, leta Yesu, leta Bwana, leta Bwana Yesu, ndio Baba, leta Yesu, leta Yesu, leta Yesu, leta, leta Bwana, leta Yesu, ndio Bwana, Bwana Yesu, ndio Baba, ndio Yesu, ndio Bwana, ndio.
Wacha Baba hii neno ilete utamu kwa miguu, ilete utamu kwa mdomo yao, ilete utamu kwa tumbo yao, ilete utamu kwa mikono, kwa miguu yao, kwa akili yao, kwa nafsi yao, kwa uchumi Baba, kwa kazi, kwa biashara, kwa masomo, kwa ile Baba Jehova. Anza mwanzo mpya, mwanzo ya mema, mwanzo ushindi, mwanzo ya kibali na mwanzo ya neema. Na ni kwa Kristo tukiamini.
Amen.
Piga makofi, mwambie Bwana Yesu asante. Amen. Amen. Chukua dakika moja tuseme asante Bwana Yesu kunirudia na kwa kunibariki, kwa kunitakasa na kunirehemu. Asante kukumbuka watoto wangu, mke wangu, bwana wangu. Ombe hao, ombe hivyo tu nakwambia. Ile kazi, ile biashara, ile ndoa, iombewe mtoto. Wewe ndio mbeba maono. Ombea ndugu zako, dada zako, wazazi wako. Wewe naomba namna hiyo, kuna malaika anashuka ndani yako akitembea ndani yao unataja. Ndani yao unataja malaika anatembea ndani ya tumbo lako, ndani ya mgongo wako, ndani ya miguu yako, ndani ya mikono yako, ndani ya akili yako, hiyo malaika anatembea. Ambaye alitembea Zakaria akilia kanisani. Na akamgusa akaambia atakuwa na mtoto. Hiyo malaika akutembelee. Atembelee nyanya, babu, aguze wajukuu wako, aguze watu yako, watoto wa kike, watoto wa kiume, enea masomo yao, enea kazi yao, enea biashara yao, enea maono yao. Mungu awakumbuke, awakumbuke, awakumbuke. Asante Baba, katika Yesu Kristo nimesema asante kwa Jumapili ya leo.
Ndio Bwana, ndio, pokea, pokea, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Baba, Mfalme Yesu, ndio, turehemu, tutakase, ndio Bwana, ndio.
Wapokee upako, wapokee kibali, wapokee hatima Baba, ipate kuongoza katika wiki mpya, siku mpya ya wiki ijayo Baba. Walinde, warehemu na watakase Baba. Popote watembeapo, waingiapo, upate kuwa pamoja nao. Asante kutenda, asante kwa bariki, asante kwa takasa, na ni kwa Yesu Kristo tukiamini.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante. Amen.
Na Mungu akubariki.
Amen.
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 Wageni wako.